Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumanne, juma la tano la Pasaka, tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 19 hadi ile aya ya 28. Wayahudi walifika toka Antiokia na Ikonia, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji wakizani ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji. Na siku ya pili yake akatoka, akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonia na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachungulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Wakapita kati ya Pisidia wakaingia Pamfilia. Na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge, wakatelemka mpaka Atalia. Na kutoka huko wakahubiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walipoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: watawajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari wa zamani zote. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuuhadithia uweza wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Kiitikio: watawajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari wa zamani zote. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Kiitikio: watawajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari wa zamani zote. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Kiitikio: watawajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari wa zamani zote. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 27 hadi ile aya ya 31. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru, ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Godhard, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.